Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaianza safari yetu asubuhi ya leo ya Jumatano kuelekea Durban, Afrika Kusini. Tutapitia Johannesburg mwendo wa masaa 3 kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam, na tukifika Joburg majira ya saa 7 tutachukua ndege nyingine mwendo wa lisali moja kuelekea Durban. Kwa hiyo tutafika Durban majira ya saa 9 hivi, vijana watapumzika, na jioni ya leo tutaweka miili sawa sawa, na baada hapo kesho Alhamisi tutaanza program rasmi ya kiufundi kuelekea katika mchezo wetu wa marudiano dhidi ya wapinzani wetu Stellenbosch.
Mipango iko sawa sawa semaji?
Mipango iko sawa sawa, lakini tutakwenda kuiweka mipango sawa sawa tukitua katika ardhi ya Madiba. Tumemaliza mechi yetu juzi, tukafanya mazoezi kidogo, lakini mazoezi heavy kabisa na program heavy kabisa tunatarajia kuifanya kwa siku 3 mtawalia, kwa maana Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Jumapili tunaamkia kwenye sherehe yetu ya kwenda fainali.
Hali za wachezaji zikoje kwa wale ambao tumewaona kwenye squad ambao wanaianza safari kuelekea kule?
Wote wapo katika hali nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna mchezaji yote ambaye alipata hitilafu katika mchezo uliopita ambao itampelekea acheze mchezo huu. Aliumia Shema Lon Fondo Inspector, lakini alipatiwa matibabu na ameendelea kupatiwa matibabu na yuko fiti kwenda kuitumikia Simba katika mchezo unaofuata.
Kuna umekuwa mstari wa mbele kusimamia wale ambao wana imani kwamba klabu ya Simba lazima icheze hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Pengine unapigilia vipi msumari imani hiyo ambayo ulikuwa nayo kwa mashabiki ambao ni kama wamepoteza imani ya Simba kucheza fainali?
Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali mwaka huu. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli. Unazungumza kitu chenye uhakika wa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu. Labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake Simba asicheze fainali mwaka huu. Lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, nendeni mkaambie Watanzania, terminal yetu sisi, nendeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali. Hilo wala halina kipingamizi, wala hiyo sio ramli, wala hiyo sio betting. Hiyo ni jambo la uhakika, Simba kwenda fainali mwaka huu.
Kipi kinakupa mwendelezo wa kuzungumza Simba inacheza fainali, Simba inacheza fainali?
A very good question, Latifa Mpenja TV. Kwanza mbona umekaa mbali wewe, unanipata kweli?
Lens yake kubwa.
Lens yako kubwa. Naonekana vizuri. Tanange TV ana mbwembo huyu. Anaweza akakaa Terminal 1 akawa na rekodi huku Terminal 3. Lens yake ni kubwa mno. Kitu ambacho kinanipa mimi uhakika, kwanza tukizungumzia tu msimu huu, Simba tumekuwa na tremendous performance hasa katika mechi za ugenini, pengine kuliko nyakati nyingine zozote zile. Simba tumeshawahi kupata ushindi mabao 4 Mbabane Swallows huko. Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwake. Simba tumeshawahi kutoa sare na Al Ahly nyumbani kwake. Sasa hiyo ni misimu iliyopita ambayo Simba hatukuwa vizuri sana katika uwanja wa ugenini, lakini tuliweza kufanya hayo ambayo nimekuhadithia hapa tumeyafanya. Msimu huu tumekuwa na rekodi nzuri sana ugenini kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Nitakupa karekodi kafupi tu ambako tumekafanya msimu huu. Mechi yetu ya kwanza na Al Ahli Tripoli, mpinzani mgumu kweli kweli, tukamsimamishia shilingi nyumbani kwake, tukatoka sare ya bila kufungana.
Manake sisi tulikuwa na advantage katika mchezo huo kwa sababu hatukuweza kuruhusu bao. Huo ni ubora wa Simba ugenini. Tukaja kwenye group stage. Kwenye group stage tukapoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo mitatu ya ugenini. Tena nayo ilikuwa ni ushindi wa magoli 2-0. Ametufunga Constantine goli 2-0. Na tena sisi ndio tulimtangulia kumfunga Constantine. Makosa yetu ya kipindi cha pili, kushindwa kupata utulivu kidogo pale, ikapelekea Simba tukaruhusu mabao mawili ya haraka haraka, lakini katika mchezo ule sisi tulikuwa bora kwa asilimia kubwa kweli kweli. Hiyo ni